Wiki chache tu baada ya naibu wa rais kuzuru kaunti za Ukambani, safari yake ya kusaka uungwaji mkono ilianza Makueni, eneo la Matiliku.
Bottom alafu up. Yani bottom up. Haya, watu wa bottom up wafanye
Ruto akaonekana kughadhabishwa na misururu ya mikutano ambayo mpinzani wake kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akiandaa na mabwenyenye kutoka Mlima Kenya.
Nyinyi ndio wenye kupanga. Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ati tunawaambia nini? Ati mnawaambia aje? Sijui kama wamesikia wale wa hoteli, ati mmesema aje?
Haya yakijiri, Ruto hajamkoma kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, akiashiria kwamba viongozi wengi wamekuwa wakiendeleza vyama vya kikabila ili mradi wajinufaisha wao wenyewe, maneno ambayo yalionekana kumlenga Kalonzo.
Njama iko Kenya hii ya kutupanga katika vyama ya kikabila, ndio tugawanyike kama wananchi, ndio watu wachache waendelee kutupanga na waendelee kututumia. Tumesema na wabunge wenu wa Ukambani hapa, tumeungana na wabunge wenu wa Ukambani na wabunge wengine wa Kenya 160 na tumetengeneza chama ya Wakenya wote ambayo haina ubaguzi, ambaye haitambui ati kabila hii na kabila ile, chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Hiyo chama ya Kazi ni Kazi, ndio tuweze kuunganisha watu wa Kenya kwa sababu umoja ni nguvu.
Hatimaye Ruto aliendelea kuwarai wakazi wa eneo hilo kujiunga na chama cha UDA, akitaja uwezekano wa kuwakomboa Wakenya kutoka umaskini ambao umekithiri humu nchini.
Ndio tupange biashara yenu na kilimo na tupange watoto hawa wapate ajira, si namna hiyo? So mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu na mjue nawapenda sana, na nilisema liwe liwalo, lazima nifike hii Matiliku ndio tukubaliane na nyinyi.
Chini ya wiki moja, Ruto amezuru kaunti nne na Ijumaa akitarajiwa kuzuru kaunti ya Turkana.
Harambee! Harambee!
Zablon Macharia, Undugu TV.